Hali gani mwanafamilia wa channel kupendwa, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update za michezo ambayo tutakuwekea kunako YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, tukiangazia viwanjani hasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kama tunavyofahamu kipindi cha misimu kadhaa kidogo ambaye aliyewahi kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambaye alihudumu kwa muda kidogo hasa katika kuiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika masuala mazima yote ambayo yanahusu Simba Sports Club hasa nje na ndani ya uwanja na maendeleo ya klabu kwa ujumla. Sasa namzungumzia mwanadada Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi pendwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hata kipindi ambacho aliondoka au alisimama kwa muda kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ilileta simanzi sana kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi na kuona kwamba huenda klabu yao yani Wekundu wa Msimbazi ikakosa mwelekeo kutokana na kukosa kiongozi bora. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba bidada huyo tayari amerejea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na atakuwa ni miongoni mwa wajumbe wa wakurugenzi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kupitia uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Simba Sports Club wametoa taarifa ya kutangaza wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imetoa majina mapya bodi ya wakurugenzi. Sasa majina hayo ni Magoli, Barbara Gonzalez, Hussein Kita, Azim Dewji, Rashid Shangazi, Swedi Nkwabi, Zuri Chando, Profesa George Luhago. Hao ni wajumbe wapya kunako ni wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwanafamilia, kama unavyoona hapo miongoni mwa naweza kusema kwamba nasema story kubwa hasa kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni baada ya bidada huyo kurejeshwa, namzungumzia Barbara Gonzalez. Sasa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wameonyeshwa kufurahishwa na kitendo hicho kwa kuwa wana imani na Barbara Gonzalez katika swala zima la uongozi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu ya rangi kwa subscribe hapo chini ya video ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.